Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi namba 10 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 8 imeendelea leo kwa mashahidi wawili kwa upande wa Jamhuri kutoa ushahidi. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, shahidi namba 11 ambaye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Salim Zongo ameshindwa kumtambua mshtakiwa namba 4 aliyemhoji kituo cha polisi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Mwanza. Hata hivyo, aliitwa shahidi mwingine namba 12 mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Joseph kwa ajili ya kuendelea kutoa ushahidi, ambapo ushahidi wa kimaandishi uliotolewa na Jamhuri umeonekana kuwa na sahihi tofauti na ya mtuhumiwa, ambapo hakimu anayoisikiliza kesi hiyo namba 11 Monica Ndyekobora ameiahirisha kesi hiyo hadi Septemba 7 mwaka huu. Hizi ni update kutokea mahakamani Mwanza.
Wakati wa mwendelezo wa usikilizwaji wa shauri leo hapa mahakamani, na shahidi namba 12 wakati anatoa ushahidi wake aliomba kutoa maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 2 yawe sehemu ya vielelezo katika shauri hili, ambapo mimi nikiambatana na mawakili wenzangu kwa upande wa utetezi tulipinga kupokelewa kwa maelezo hayo ya onyo kwa sababu moja ya viashiria ambavyo shahidi ametueleza kwamba anatambua akiyaona maelezo hayo ni pamoja na sahihi za mshtakiwa namba 2, ambapo baada ya kupatiwa sisi upande wa utetezi ili tuweze kuangalia kama yanakidhi vigezo vya kupokelewa kama kielelezo, na tulipomuoji mshtakiwa namba 2 alitueleza kwamba sahihi zilizotumika kwenye maelezo hayo ya onyo sio saini zake. Kwa katika msingi huo tumeiomba mahakama isipokee maelezo hayo ya onyo kama kielelezo mpaka pale tutakapokwenda kwenye shauri dogo ndani ya shauri kubwa la msingi ili kuweza kubaini ukweli wa jambo hilo kwamba saini hizo ni za mshtakiwa namba 2 ili iyapokee au la ili isiyapokee. Na ni pingamizi la msingi la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi sura namba 6 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Mheshimiwa Hakimu ameahirisha shauri hili mpaka tarehe 7 Septemba mwaka huu kwa ajili ya kuja kutoa maamuzi juu ya pingamizi ambayo tuliliweka na upande wa jamhuri kwa namna ambavyo wamelijibu.